Jamaa mmoja mwenye ari ya kutimiza ndoto yake ya kujenga ndege aonekana kufanya hima kuitimiza ndoto yake hiyo. Gabriel Nderitu amejaribu kujenga kidude kinachofanana na ndege ya upekuzi au maarufu drone ukipenda. Ndege yake Nderitu inapaa japo kidogo, na ana imani kwamba atazidisha maarifa na kujenga ndege bora zaidi. Alianzisha ujenzi wa kifaa hicho kutoka karakana yake katika eneo la Kahawa hapa jijini Nairobi na kuisafirisha hadi mjini Nyeri kwa majaribio. Carol Nderi basi anarudi tena na maelezo zaidi.
Gabriel Nderitu mwenye umri wa miaka 47 ni mmoja wa Wakenya wanaoamini kuwa na uwezo wa kushindana na mataifa yaliyoendelea. Nderitu ndiye mjenzi wa kidude hiki, mfano wa ndege ya upekuzi almaarufu drone.
Even if we do not succeed, somebody somewhere else in Kenya will probably complete this work, and he will not start where I started.
Akiwa shule, Nderitu anasema alipenda sana somo la hisabati. Uwezo huo ulizidi kukua hadi alipohitimu kwa shahada ya fizikia. Aidha, tangu utotoni amependa ndege na alikuwa akijaribu kujenga ndege zake za kitoto kwa kutumia mikebe, plastiki na hata vijiti.
It is a hobby, and it was a long-term interest since childhood.
Nderitu amefululiza hadi hapa Kiawara Kieni, Nyeri kutoka Nairobi kujaribu tunda la ubunifu wake. Shughuli hii imewavutia wote, wakubwa kwa wadogo.
Ideally, you need about 500 to 1,000 feet of a tarmacked airstrip. We've never had that. So many a times we are forced to come to fields like this.
Rafiki yake mmoja ameahidi kumkabidhi injini inayogharimu shilingi 600,000. Kwa wale wanaofikiria kwamba ni utani, Gabriel Nderitu anawajibu kwamba wakati ndio msema kweli, wataiona ndege aliyojenga. Kwa bidii, imani na ukakamavu, hakuna lisiloweza kutendeka. Carol Nderi, KTN, Nyeri.